Majina naitwa Prince Mpumelelo Dube, ni mchezaji mpya wa Yanga. Nafahamu Agosti 4 kuna Wananchi Day. Sasa nataka kusema washabiki wa Yanga, njoo tarehe 4 tukaenjoy wote, ende tukaonane tu. Nyie hamuogopi?
Yes, ni Prince Mpumelelo Dube. Huyu ni mchezaji mpya wa klabu ya Young Africans. Kubwa zaidi ambalo amelizungumza hapo, anawaita mashabiki wa klabu ya Young Africans kwenda uwanjani siku ya tarehe 4 Agasti 2024 kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi ndivyo ambavyo mimi na Kenneth Malila tupo hapa kukujuza na kukuhabarisha ni zipi sababu ambazo zinawafanya Young Africans wachelewe kununua tiketi ama Young Africans wadelay kuingia uwanjani, kwa sababu kuna baadhi ya matukio kadhaa ambayo yanatokea, Young Africans wanakuwa nyuma sana kwenda kuingia uwanjani. Young Africans amecheza fainali ya CAF Confederation Cup, lakini pia bado tuliona kuna shida ya mashabiki wa Young Africans kwenda uwanjani. Kuna nini? Licha ya makubwa ambayo wameyafanya, wamechukua makombe yote ambayo wameshiriki kwa maana ya NBC Premier League, lakini pia la CRDB Bank Confederation Cup wameyachukua hayo makombe, lakini mbona bado wazito kwenda uwanjani? Hii ni Data Sports TV, hakika no bla bla. Jaba Air Solution ndo wanaotupa nguvu ya sisi kuzungumza yale mengi ya kimichezo. Kenneth Malila, upo poa?
Niko fresh, niko vizuri kabisa.
Yes. Ubaya ubwela ya Simba imemalizika siku mbili ama tatu kabla ya tamasha lao la Simba Day. Tunaenda katika kilele cha wiki ya mwananchi. Mpaka hivi sasa tunaingia mtamboni kwa update ambayo tumeipata Young Africans, nusu ya tiketi zimeuzika, kwa maana nusu bado, na watani wao wamepiga kelele nyingi sana. Tuangalie sababu ambazo zinapelekea mashabiki wa klabu ya Young Africans kuwa wazito ama kuchelewa kununua tiketi. Uzuri ni kwamba maeneo ambayo tunaishi mashabiki wapo wengi sana. Kwako wewe, tuziangalie sababu ambazo zinafanya wananchi kuwa hivyo.
Sio kuwapelekea wasanii na wala sio kuwawekea vitu vingi, labda kwa mfano hizi supu na kadhalika, lakini lazima tukumbuke hili swala limeanzia wapi.
Yes. Yeah.
Wakati wa domination ya Simba ya misimu minne, Yanga kuna kama sio msimu wa mwisho, misimu miwili ya mwisho aliongoza kwa mashabiki wake kuattend uwanjani zaidi kuliko Simba.
Yes. Yes.
Tunarudi wai sasa hivi ambayo timu inafanya vizuri, watu wanashindwa kuattend. Hili swala linarudi ndani moja kwa moja ya klabu.
Yes.
Hawa mashabiki ni lazima wawe na sababu ya kukupeleka uwanjani. Si matokeo mazuri, lakini pia kwa namna ambavyo uongozi unawashawishi hawa mashabiki kuweza kuingia uwanjani.
Yes.
Na sehemu nyingine ambayo Yanga wanaweza ni kama walifeli ni hii mambo ya kuwapa watu tiketi za bure.
Zaburi, okay.
Yes, ni kosa kubwa sana kwa sababu hizi timu kwanza, hii shilingi 5,000 tu yenye ambayo wanatoa ni fedha ndogo sana ukilinganisha na ukubwa wa hizi timu na burudani ambayo mtu anakwenda kuipata na namna ambavyo wanachama au mashabiki wanatakiwa kuichangia timu yao. Yes, ni kiasi kidogo sana ambacho mshabiki anatakiwa atoe. Yaani hapa tusije tukasema kwamba yes kuna watu wa vipato tofauti tofauti, lakini hii walau ni kiasi ambacho mtu anaweza kuafford na kuweza kutoa.
Yes. Yes.
Hii ya kuwazoesha mashabiki kuingia uwanjani bure inachangia kwa kiasi kikubwa pia kuwafanya Young Africans wasiweze kupata mashabiki watu wengi ambao wa kuingia uwanjani, au wakajikuta kutumia nguvu kubwa sana kuwataka mashabiki kuingia uwanjani, kwa sababu shabiki anajua hata kama mimi sitakuwa na tiketi nitanunuliwa.
Yes. Yes. Yes.
Yes, hizi habari za kwamba sijui mtu fulani amenunua tiketi, mtu huyu amenunua tiketi ni kitu ambacho yani ni kitu ambacho hakina afya nzuri kwa football, na ndio maana umeona matokeo yake ndio anakuwa haya.
Yes. Yeah.
Kitu kingine ni kwa namna ambavyo mfano Simba wametangaza ku sold out tiketi zao za mzunguko.
Yes. Yes.
Energy kubwa inatumika kutaka kuwaaminisha mashabiki kwamba ile ya Simba ni uongo, kuliko kuja na nyie na strategies kwamba kwa namna gani na sisi Tunauza tiketi ili watu waweze kuuwanja.
Yeah. Uwanja.
Si mara moja wanafanya hivi.
Yes.
Yes, kuna muda mwingi ambao Simba unakuta wametangaza ku sold out, si ndio?
Yes.
Watakuja na nani ya hizi tiketi sijui walanguzi di nini.
Yes.
No excuse kwenye hivi vitu. Yaani awe mlanguzi awe ni nani, lakini mtu kama tiketi zote umeuza zimeisha, wewe unamjuaje kama huyu ni mlanguzi au huyu ni nani? Mtu anapokuja kuchukua, na uzuri zile kadi ambazo zinatumika haziwezi ukanunua tiketi mbili kupitia kadi moja.
Yeah. Yes. Kadi moja sahihi.
Kwa hiyo mtu anapokuja pale kununua tiketi na kadi, wewe swala la huyu mlanguzi, huyu ni Simba, huyu ni Yanga, huyu ni nani, wewe huwezi kujua.
Kujua.
Wewe unachoangalia ni zile hesabu zako ambazo zile tiketi zimeuzika basi. Kwa hiyo kuna namna wakae na wanachama wao, wakae na mashabiki wao, wawape hiyo elimu ya namna ya kuingia uwanjani, kwa sababu ukija kwenye vitu ambavyo vya mvuto, Yanga timu inafanya vizuri, Yanga ina mataji, Yanga ina tuseme wanaweza wakawaalika mashabiki, wakaalika wasanii wakubwa.
Elimu. Sahihi. Yes.
Mfano ukiangalia kama ile siku ile ya parade lile ambalo lilianzia Benjamin Mkapa lilikuwa tofauti na ya misimu ya nyuma.
Parade, yeah. Yes. Sahihi.
Paredi la mara ya kwanza lile wanavyochukua ubingwa baada ya misimu minne lilifana zaidi, likaja lile la pili lenyewe, na hili la tatu ikawa changamoto.
Very sure. Kabisa. Yes. Changamoto.
Hii inakupa tafasiri, mashabiki wa Yanga ni watu ambao wanakinai kitu kwa haraka, yaani wanapenda sana vitu vipya.
Okay.
Leo hii hawa wasanii ambao wanatangazwa kwenda kuperform kwenye hilo tamasha lao ni wasanii ambao wamewazoea. Wengine waliperform kwenye sherehe za ubingwa, kwenye paredi.
Ya ubingwa, yeah. Yes.
Kwa hiyo ni watu ambao ni kama vile wameridhika. Ndio maana kuna muda walikuwa wanauhitaji sana na timu yao, kipindi kile inafanya vibaya, wakaja ule msimu wa kwanza wanafanya vizuri, wakajitahidi kuja, baada ya hapo wametosheka.
Timu yao, yeah. Umetosheka.
Na maana wao kufanya kwao vizuri kwa timu yao ile kwao inatosha.
Inatosha.
Yani hiyo. Kwa hiyo uongozi unatakiwa yes ukae na mashabiki nini wajue hawa mashabiki wanatokana na wanachama. Kuna wanachama ambao wanakaa na mashabiki wenzao kule mitaani, wanajua kwamba hawa watu vitu gani ambavyo wanaviongea huku mtaani, then wale ndo wawe mabalozi wa kuwawakilisha wenzao hawa.
Okay. Yes.
Leo hii wewe ni mwenyekiti wa tawi fulani, unaweza kama una uwezo wa kumfikia kiongozi, bana, kuna 1 2 3 watu wangu wanaonekana vitu hivi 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 wanapenda, vinaweza vikawahamasisha kidogo kuja uwanjani, tutumie njia hizi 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 kuja uwanjani.
Yeah.
Then baada ya hapo wanakuja. Kwa hiyo wasiangalie wenzao labda wanafanya kitu gani au wenzao, yani wasitumie nguvu kubwa sana kupambana na hao wenzao, labda ni uongo au ni ukweli.
Yes.
Watafute strategy za namna hiyo ambazo zinaweza zikasaidia watu kuweza kwenda uwanjani, kwa sababu hawana uchache huo.
Okay.
Young Africans kwa wanachama tu wanaweza, kama sio wanakaribia, wanaweza kuwa wamefika 60,000.
Yes.
Yaani wakisema wanachama tu waingie uwanjani wao peke yao, ukiacha yeye hao mashabiki wa oya na wale wageni wengine ambao wengine hawajui hata mpira, wanaenda tu pale kwa ajili ya burudani na kadhalika.
Wapo wengi sana. Yes.
Ehe, kwa hiyo waangalie hapo, ni sehemu ambayo itawasaidia sana kuweza kuhakikisha hii wanaweza yes.
Kuhakikisha wanajaa.
Kwa watu 60,000 ni watu ambao ni wachache sana, wala haikuhitaji nguvu kubwa sana tena, sasa katika matamasha makubwa kama haya au katika mechi kama zile za dabi au katika zile mechi za international.
Yes. Yeah. Kwa situation iliyopo hivi sasa, unaiona Young Africans tiketi wakimaliza na kwenda kujaza uwanja?
Leo wakati kabla sijaja hapa nilipita Jangwani.
Yes. Yes.
Nimeona kuna utitiri wa watu.
Okay.
Nadhani kuna namna wenyewe imewaingia, kwa sababu Yanga ujue ndo wa kwanza kutangaza bei za viingilio na kuanza kuuza tiketi kabla ya Simba.
Ingilio, yes. Sahihi.
Sasa Simba tayari ameshamaliza jambo lake, wao bado naona kuna kitu sasa kimewaingia kwamba hatuna sababu ya kubaki nyumbani. Yaani leo hii shabiki wa Yanga labda kwenye swala la kipato unaweza tukakuelewa labda na ubize na siku hiyo, lakini hatuwezi tukawa wote hatuna uwezo na hatuwezi tukawa wote siku hiyo tupo bize.
Tupo busy, yeah.
Yani maisha ya Tanzania yapo tofauti kwa kiwango hicho. Yani hakuna sababu ya wewe mshabiki wa Yanga kuendelea kukaa nyumbani. Yani anapaswa kwenda. Nimeona watu wanatiririka pale, wanaulizia ticket na nini, wanaweza wakajaza.
Yes.
Na sio lazima u sold out siku tatu ngapi nyuma.
Tatu, yes.
Simba kama Simba Day, kama sio mwaka jana, mwaka juzi, ilikuwa ni siku ya tukio saa 8 mchana ndo aka sold out ticket.
Yes. Yeah. Sold out, yes.
Kwa hiyo wasitumie ile kama, yani wasiwe pressurized sana, lakini pia waone kama ni watu vile wanawasema wanawatakia mazuri, hawana sababu ya kutokwenda uwanjani Kuichangia timu yao au kwenda kuishabikia timu yao siku hiyo, kwa sababu ni tukio kubwa ambalo kwa mwaka linafanyika mara moja tu. Kwa hiyo kama uendi lile, ina maana hata viongozi wa klabu unawakatisha tamaa kuona kwamba sasa kama tamasha kubwa kama hili mtu aendi, leo hii tuna mechi yetu hapa labda na Namungo na Coastal Union na Tanzania Prisons, hawa watu watakuja kweli?
Sahihi. Hawezi kuja.
Yes, inakuwa changamoto. Kwa hiyo kwa siku hizi zilizobaki natumai kwa hizi kelele ambazo zilikuwa zinazungumzwa, sawa wamelalamika watu wanawasema vibaya na nini, lakini ni ukweli.
Yes. Yes.
Ukweli siku zote ni mchungu.
Yeah.
Linapokuja swala la kujaza uwanja, Simba wamekuwa mbali zaidi kuliko Young Africans.
Young Africans.
Ni kitu ambacho kipo wazi. Kwa hiyo yes, nategemea mpaka kufikia Jumapili wanaweza wakawa wamesha sold out.
Yes. Yes. Ni Young Africans hao ambao zipo sababu nyingi ambazo zimewasukuma wao wakaenda kununua tiketi. Hivi sasa tunazungumza, ukipita Jangwani pale kumefurika, kuna mashabiki wengi sana wanagombania tiketi ili waweze kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Miongoni mwa sababu hizo pia leo tumeona imefanyika press ya Young Africans ambapo alikuwepo afisa mhamasishaji Haji Sunday Manara, amezungumza na kuwataja ama kutaja ile listi ya wasanii. Humo ndani yupo Harmonize, lakini pia yupo Mario, yupo Juma Jux, wapo na baadhi ya wasanii kama Sir J, lakini DJ Rabina yupo pale na baadhi ya watu wengi ambao wametajwa. Lakini pia wamezungumza wakasema kwamba maneno yamekuwa mengi sana, wanasema na watani wao, sasa ifike hatua na wao waonyeshe ule ukubwa wao. Kwa hiyo zipo sababu nyingi ambazo zimefanya Young Africans nao waamke. Pengine labda kesho mpaka kesho kutwa tunaweza tukasikia na wao tiketi zimeisha. Kilichobaki ni wao tu kwenda uwanjani kwenda kushuhudia tamasha lao hilo la kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa nyakati zote ulikuwa nami Yusuf Katalambula, lakini pia alikuwepo Kenneth Malila, na nyuma ya kamera ambaye anafanya kazi kubwa sana sisi kuonekana na wewe kuweza kuenjoy picha angavu kabisa ni Odo Nuru. Bye bye.